Na muandike kabisa hiyo. Wasipolipa hiyo service levy, iko siku watasema si Simba wanacheza si na Yanga, si wanacheza na taifa gani huko, nitafunga huo uwanja. Uwanja uko Temeke, uko chini yangu. Lazima ulipe kodi. Na uwanja huo hawajalipa tangu wameanza kucheza mpira hapo, tangu uwanja umefunguliwa. Nimeshawaandikia barua, sio hao tu. Azam nimeshawaandikia barua, Sabasaba nimewaandikia barua, na wengine nani? Na kule Bandari walikuwa hawalipi service levy. Watalipa. Na kama mimi ndio mkurugenzi wa manispaa ya Temeke, starehe yoyote ina gharama. Watu wanakwenda kucheza mpira. Kwanza hapa hata watumishi wangu wengine wanatoroka kazini wanaenda uwanjani. Sasa tena usilipe kodi. Na muwapelekee hiyo habari njema au uwanja wa Taifa hapo. Serikali imejenga huo uwanja, imewakodishia watu wa nini? TFF. Hawalipi kodi. Huo uwanja naenda kuufunga. Nasema kweli mchana hivi saa 4 na dakika 20. Na huu ujumbe muupate kabisa saa 4 na dakika 20. Huo uwanja siku ya mechi muhimu naenda kuufunga. Ndio watajua kwamba kuna mkurugenzi Temeke. Haiwezekani, sheria inatamka wazi. Kazi yoyote inayohusikana na fedha na ukusanyaji wa mapato, lazima wewe unayekusanya mapato ulipe service levy. Uwanja wa Taifa walipe service levy. Nataka nikwambie mwaka huu, nataka wakati tunamaliza mwaka watu tuulizwe kwa nini mmekusanya zaidi. Lakini sio watu wengine ndani tena kwenye macho yangu hawakusanyi hawalipi kodi. Service levy uwanja wa Taifa nimeshawaandikia barua, nimewapa siku 30, hawajalipa. Starehe yoyote ina nini? Ni gharama. Haiwezekani pale ndani watu wanashangilia, kumbe service levy watu hawalipi. Alafu ukitaka kuja kuangalia mpira hakuna anayekuja na helikopta. Na hakuna anayeangalia mpira kwa helikopta. Wote wanashuka chini, wanapita kwenye ardhi ya Temeke, wanaingia uwanjani, wanaacha uchafu, wanachafua, wanaondoka. Kote huku nje ukiangalia uwanja wangu huku, barabara kote kuna kwa uchafu mtupu.